Na sasa hivi watu wanaweza wakaingia online wakaiangalia nyimbo, tayari imeshatoka on YouTube. On digital platforms itatoka siku zijazo, lakini YouTube tayari nyimbo watu wanaweza wakaisikiliza, na ukiisikiliza utajua kama mimi ni loyal from now on. Thank you so much.
Ndugu yangu Mwijaku, uzungumze kwa niaba ya mashabiki wa Simba walau kwa uchache.
Sawa. Mheshimiwa CEO Sandaland the only one, mtoto kutoka Kigoma, umewapa heshima mashabiki wa Simba kwa kuletea jezi zenye maana. Mpigieni makofi Sandaland the only one. CEO Mfalme King Kiba na Aidan, acha kucheza simu moja. Hii nchi ina matukio manne. Leo Simba inaingia kwenye historia ya nchi hii kuandika tukio la tano kwa kumpa kadi mfalme na kuifata mioyo yake na roho yake mfalme. Namjua vizuri, ni Simba. Vijana tunaishi kwa ushawishi, hasa ukizaliwa kwenye familia, Mheshimiwa CEO, kuna ule ushabiki, yani baba Simba, basi atajitokeza mtoto mmoja, mimi sipendi Simba, imradi wanapishana na baba. Ukiangalia ukoo wa mfalme Alikiba wote Simba. Aliamua kuleta chachu kwenye familia. Kwa kuna vitu alivifanya kuleta chachu kwenye familia. Namjua huyu, anapolala namjua, anapoamka namjua, ameshiba namjua, ana chuki namjua. Roho yake niliona ilivyokuwa imepauka. Mimi nikuhakikishie Mfalme Alikiba, Simba huku sio raha tu ya makombe, sio raha ya ushindi, tuna amani na upendo. Hatuna roho ya visogorokwinyo. Nilikwambia na niliwaambia Watanzania kupitia ukurasa wangu, lazima niandike historia kwenye nchi hii. Upo sehemu ya mafanikio. Simba ni mabingwa, unakaaje nje ya Simba? Sunderland ndugu yangu, nikwambie tu, naomba nikuombe hapa Sunderland, dakika moja. Sunderland nakuomba hapa. Sunderland the only one. Makofi kwa Sunderland. Mbali na kuwa na undugu na wewe, kuwa na karibu na wewe, nataka nisikie sauti ya jambo lolote la shukrani kwa mashabiki wa Simba, namna walivyopokea asante yao kwako, lakini na wewe tia neno moja kabla sijakuomba kitu kikubwa sana kesho dukani kwako.
Salamu alaikum, habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa niaba ya kampuni ya Sunderland The Only One napenda kuwashukuru washabiki wa Simba kwa kuzipokea jezi mpya za 2023 2024, lakini hili ni mwendelezo wa jezi zingine bora za misimu inayokuja. Lakini napenda niwahakikishie washabiki wa Simba tuko imara, tuna design nzuri inakuja baada ya hii ya NBC tuliotoa juzi. Asante sana.
Ngoja usiondoke Sunderland na vijana wa Kings Music. Unajua mfalme anapohama anahama na vile vijukuu vyake, vitoto vyake wapo 9. Naomba kesho mapema saa 4 nipate jezi 9 medium na XL.
Sio saa 4, utapata saa 12:30 alfajiri.
Makofi kwa Sunderland. La mwisho kabisa, jamani, nisiwe mchoyo wa fadhila. Mimi ninashinda mitandaoni YouTube. Simba ukiingilia kwenye kurasa zetu digital platform zetu, njoo mdogo wangu. Sasa nikapumzika. Njoo. Unajua no, lazima ukweli usemwe. Kwenye digital platform kuna kitu umekiongezea. Ukiangalia peji zetu vitu vinakwenda kwa wakati, vitu vinakwenda kwa quality ile ile. Hongera mdogo wangu. Na hii yote ni kushukuru CEO. Kuna jicho umeliona kwa huyu kijana. Leo anatuheshimisha. Pitia YouTube za wenzetu uone. Utafikiri unaangalia zile tape za zamani, zile zamani. Unaangalia picha unaona kama tape. Lakini mdogo wangu umefanya vitu quality. Mungu akupe maisha marefu. Ungekuwa na hela ningekupiga nduru, lakini niseme tu. Asante sana Simba kwa kutuheshimisha. Asante mfalme. Leo talala kwa amani, moyo wako umefunguka kwa kuwa mwekundu wa Msimbazi.
Wakati tunamaliza tukio letu hili, wakati tunakamilisha event yetu hii, naomba DJ uachie nyimbo ya King Kiba, sio Simba wa kuchora, sio Simba wa utopolo, huyu ni Simba wa Sports Club, King Kiba. Makofi.